Nadhani wakati umefika, tunapokuwa tunajenga basi tusijenge tu kwamba kuna jengo jipya na vitanda vingi. Lazima viendane na vifaa, lazima iendane na vifaa vya kisasa. Kwa hiyo unapokuwa maabara yako haina kitu, hata hizo operation unakuwa unabahatisha tu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba hospitali hizi tunazozijenga tukaongeza majengo kama haya, lazima yaende sambamba na vifaa vipya vya kisasa kwa ajili ya huduma bora.
Kabla mradi huu kuanza, wodi ambazo zilikuwepo hapo kabla zilikuwa zina jumla ya vitanda 63. Kwa hiyo baada ya huu mradi kumalizika, kwa mujibu wa taarifa ambayo injinia ametupa hapa ni kwamba mradi huu baada ya kukamilika tunategemea kwamba utaweza kuchukua wagonjwa au utakuwa na vitanda visivyopungua 116.
Naona umuhimu wa kusambaza maji katika nchi, na ahadi yangu kwenu ni kwamba jambo hili tutalipa kipaumbele cha hali ya juu, tuhakikishe kwamba watu wote wanapata maji kwa uhakika. Shukuru kwamba utekelezaji wa ahadi za uchaguzi umeanza mara moja, maana barabara hii imeanzwa toka mwezi wa Disemba. Imeanza kujengwa ili kuondoa tabu ya usafiri hususan kwa vijiji hivi ambavyo kuna uchumi wa karafuu. Kwa hiyo hili kwanza tulishukuru, na mimi nataka nikuambieni, nikupeni ahadi kwamba barabara hii itamalizwa kwa kiwango cha lami kwa siku za hivi karibuni kama ilivyopangwa, haitachelewa.
Njia Mgelema pale pale skuli yetu ya nasari ya maandalizi tulijenga kwa jasho letu. Mheshimiwa, twakuomba uje utukague kwa jitihada zetu tulizofanya mpaka tukafikia hivyo.
Kwa makusudi kabisa twakuomba pale shuleni pawepo na umeme.
Changamoto kubwa tulionayo wakazi wa Chanjaani ni maji. Kilio chetu kilikuwa ni kilio kikubwa cha muda mrefu, lakini kwa sasa hivi si haba tunamuomba Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata kiongozi mwema, tumepata kisima, visima ni viwili sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kuja hapa kwa niaba ya wananchi wa shehia ya Mvumoni na shehia ya Mfikiwa ambao wamekabidhiwa na kuchukuliwa ardhi kwa ajili ya ujengaji wa uwanja.